Good morning, Mr. President. Good morning, Your Honors. Representing witness 356, Stéphane Bourgon.
Shahidi nambari 356 aliwakilishwa na wakili wake mahakamani ambapo sehemu kubwa ya ushahidi wake ilifanyika faraghani tangu siku ya Ijumaa. Hatimaye leo alasiri, shahidi huyo alimwaga mtama mahakamani akieleza yaliyojiri punde tu baada ya matangazo ya matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2007. Shahidi huyo alieleza kuhusu vizuizi vilivyowekwa barabarani katika eneo la Eldoret.
Now, in regards to these three other roadblocks, can you tell us what the roadblocks were made of?
It was made up of stones and woods, Your Honor.
Would you be able to, Mr. Witness, to tell us how many Kalenjin youths or who was at these roadblocks?
They were not as many as they were in Ziwa, and they were about 30 or 40.
Can you tell us, Mr. Witness, if these Kalenjin youths were armed? Did they have any weapons?
And they had arrows, rungus, and pangas, Your Honor.
Shahidi huyo alimtaja mfanyibiashara Jackson Kibor kama mmoja wa waliokuwa wakiwaagiza vijana wa jamii ya Wakalenjin la kufanya.
And what was the reaction of these Kalenjin youths to what person number one was saying?
What I heard is that they agreed with him and they told them that they will wait. They told him that they will wait.
And just so that we can be clear on that matter, they were waiting for what?
Mr. Kibor had told them that they are waiting for orders from above, and the youths agreed that they will wait.
Wakili wa mashtaka anatarajiwa kukamilisha kumhoji shahidi huyo kesho na kisha mawakili wa Ruto na Sang kumhoji. Mashahidi watatu wamepangiwa kuhojiwa kabla ya kesi kupumzishwa mwisho wa mwezi huu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.